Ni biashara gani mnafanya na huyu?
Businessman. Si unajua mimi ni mwanabiashara.
Mchukue hata mkafanya biashara.
Mimi
Mimi nakutumia pesa yote na kupatia pesa
siwezi kubali.
Kumbe hata ulikuwa unalishwa na mwanamke.
tuendeleshe mambo nyumbani. Eh? Eh?
Si mama Jen, tuende.
Eh? Hii ndio biashara. Ah, nakuuliza hii ndio biashara.
Hapana. James.
Uende wapi?
Kama ni hii bag, kama
James, sikia.
Uendi mahali.
ni bag ulinibaia chukua.
Tulia.
Sawa.
Enda huko.
Shit.
Hmm?
Ni nani huyu amekaa chini?
Huyu ni mtoto wako.
Mtoto wangu?
Eh.
Mimi najua Amelia.
Hii nilipata mimba.
Huyu
Nilijua nimepata mimba kama ushatoka. Nikajaribu kukutafuta.
hii 50 bob na 100 unatumiwa na huyu ndio huyu.
Eh.
Unaona sura yangu inakaa kama mtu yote hapa.
Hata unajisikia ukiongea we mzee.
Mimi sitaki story yako.
Na sasa nikuulize.
Nakuuliza huyu ni nani? John, nakuuliza huyu ni nani?
She's nobody. Huyu ni nobody.
Eh? Nakuuliza huyu ni nani?
Nobody.
Mimi ni nobody.
Eh?
We mwanaume, mimi ni
Nataka uniambie huyu ni nani?
Wewe ni nani madhe?
nobody.
Eh?
Wewe ni nani?
Nakwambia
Mimi ni bibi ya huyu.
Nakukalia nobody.
mnataka vita.
Ah, wewe ni bibi yake. Na umekuwa wapi?
Mimi ni bibi yake.
We ni bibi yake kutoka lini?
Wewe umekuwa wapi?
Nakaaga Qatar. Nakuuliza huyu ni nani?
We mumama.
Sema shida yako,
James.
Mama Anton.
nikupatie pesa, niko na pesa.
Ah, James.
Hebu
James kidogo kwanza.
Niko na pesa,
simama.
Kidogo kidogo kwanza
Wacha
nitakupatia pesa.
James.
nikwambie.
Mama Anton tuende.
Pesa gani?
Nakuuliza unataka pesa gani?
Pesa gani?
Wewe
Sitaki pesa yako
Hapana, hapana.
unaweza faidi mume
Umesikia?
ndogo ndogo.
kama huyu?
Anasikia.
Hebu ona huyu.
Unaweza faidi mume kama huyu?
Ona.
Hapana,
Mama Anton.
Eh?
madhe sikia.
Sema shida yako,
Tulia, tulia.
Sikia, sikia.
nitakupatia pesa. Mimi niko na pesa.
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, niko hapa na Jane na tumefika hapa tukaona acha turekodi kwa sababu tumeambiwa ndege ya Qatar ni kuingia inaingia. Imeingia nadhani. Sasa hapa hivi tuko karibu na arrival siku pale. Nadhani ndio exit, hata mahali tumesimama hapa mtu akiweza kutoka tutaweza kumuona kwa haraka sana. So mahali tuko hapa nataka tusaidiane kidogo tuweze kuona kama tutapata huyu mtu, tuone kama atajibika kusikiza malalamishi ya huyu msichana na kama ataweza atakuwa tayari kumsaidia, kama atakuwa tayari kufanya kitu yenye inastahili. Yeah. So Jane, juu huyo mtu wako simjui vizuri, nilikuwa sijui kama kuna picha yake.
Eh.
Kuna picha yake?
Niko nazo mingi sana.
Kama kuna picha yake nisaidie. Nisaidie picha yake ndio naweza muona nikamjua ni huyu, nimchukue, na sitaki muende huko sababu sijui kama uko hapa.
Ajui.
Hakukuwa mkuongea, akakwambia nakuja, si ndio?
Mm. Mm.
Sasa sitaki tuende na wewe pale kwa arrival sisi wote. Nataka mimi ndio niende, nyinyi mtabaki hapa, si ndio? Nikimuona nimchukue nikuje naye, sawa?
Mm. Huyu.
Hii ni picha. Hii ni picha yake.
Eh, na kuna picha zake zingine pia.
Hebu nionyeshe akiwa full, picha ya full.
Okay. Hii.
Yeah. Ya, sawa. Sasa guys, nataka tufanye aje? Mimi nataka niende pale kwa arrivals. Na nikiona hii sura nitaweza kumpokea, alafu nitaweza kumuongelesha tu kimwanaume, nimwambie akuje hivi tuweze kuongea na yeye kidogo. Yeah. Kwa hii kitu sio kitu poa by the way, sio kitu poa sana, sio kitu poa sana sana. So director, nataka tuende hivyo na wewe, nataka tuache hapa hawa. Sawa? Nyinyi mtabaki hapa, mbaki tu hapa.
Mm.
Yeah.
Unaenda na simu?
Yeah, acha niende na simu ndio naweza tumia kuangalia.
Eh.
Sawa. Naona watu wanatoka. Kuja tuende. Naona watu wanatoka. Let me hope nitakumbuka hiyo sura. Acha tuone kama nitakumbuka hii sura hii. Ama tumungoje na hapa director. Ah. Sijua huyu mtu mwenyewe jamani.
Nani amekuleta huku?
Mzee, habari yako?
Nzuri sana.
Mimi ndo niko na mtoto hata nilikuwa nakuangalia.
Namna gani?
Uko aje?
Niko salama. Na mtoto umemtoa wapi?
Safari.
Anakaa familia.
Mtoto niko naye.
Huyu si ni Amelia?
Ya, ni yeye. Unamjua?
Eh, huyu ni mtoto wangu. Na mama yake ako wapi?
Mwenyewe atakuelezea. Pole sana kwa safari kwanza.
Asante, asante. Lakini inakuwaje? Inakuwaje? Unakujaje na mtoto hapa airport? What happened?
Sio mbaya mzee. Sio mbaya, nadhani sio mbaya kukuja na mzee. Ni mtoto hapa amekuja tu kukupokea kama mzazi wake. Sio ni mzazi wake?
Mimi ni mzazi wake lakini hawako na habari ya kwamba niko hapa. Wewe umejua wapi?
Oh. Hawajakuwa na habari na uko hapa?
Yes.
Hawajajua kama nakuja.
Oh, okay. Sana sana mtoto hafai kufika mahali kama hapa.
Oh.
Yes. And then wewe ni nani?
Okay, mimi naitwa Binai na mimi nimekuja tu hapa pia kukupokea kama rafiki. Najua unijui na ndio maana niko na mtoto.
Yes.
Huyu mtoto niko naye, si niko na wewe?
Yeah.
Sasa wewe rafiki kutoka, mimi ni rafiki yako kutoka wapi?
Nimejulishwa na mtu fulani.
Yeah.
Yeah.
Wewe ni stranger. We, yes.
Najua mimi ni stranger. Ndio sasa nataka tusonge mahali pale kidogo tuweze kuongea na wewe kidogo.
Yeah. It is very unfortunate and unajua niko na safari nyingine na mimi naenda na sasa sijui sababu unafanya kitu kama hii, mara umeniletea mtoto na mimi nilikuwa na mpango ya kwenda mimi mwenyewe kwenda kuona.
So, nimetaka ikuwe kama surprise sasa kwako.
Surprise.
Tumeifanya kama surprise na ndio maana hata tuna record.
It is very very unfortunate. So, sasa huyu mimi nashangaa na wewe, you are a total stranger to me.
I know but I'm sorry.
James,
James, wewe umetoka wapi?
kumbe ulikuwa hai.
Wewe nakuuliza Mama Amelia, umetoka wapi? Na una nini unatafuta hapa?
Si nimetoka kwangu. Nimekuja kukutafuta.
Mimi sitaki mambo yako wewe.
Nimekuja hapa kukuhaga hata
Sitaki.
Okay, naomba tutulie kwanza na naomba tusonge pale tafadhali.
Sasa wewe kuna kitu wewe unafanya mimi sipendi. Kwani wewe ndio uko na bibi yangu? Wacha kunishika. Wacha kunishika. Nani amekwambia kuja hapa airport? I'm talking to you. Nani amekwambia kuja hapa? Kwanza umekuja kuweka watoto wangu kwa baridi hapa kwa nini?
Wewe mwanaume ulitoka hapa miaka ngapi iliyopita?
Wacha, mimi sitasikia. Hiyo sio neno. Mimi nyakati nimekuweka mahali nimekuweka unakaa hapo mpaka nikuokote.
Uliniweka wakati penye uliniweka ulikuwa.
Hapana, usipigane.
Sikia, sikia, sikia. Mimi sina
Hebu sikia vile huyu kitu inaongea. Hebu ongea na mimi hapa, ongea na mimi hapa.
Mzee, ni nini inaendelea? Mimi sielewi.
Umeenda huko sijui ni miaka ngapi?
Si huyu umjui huyu?
Wewe ndio umeleta hizi story zote ni wewe.
Ulijua kama hapa tulikuwa na mtoto mwingine?
Au umjui huyu?
Hata kama namjua, wewe unaingilia ndoa yetu kama nani?
Hebu muulize kama anijui. Mimi ndio nimemuita.
Okay, tusonge basi, tusonge pale, tusonge.
Kama nani?
Nimemuita.
Mimi sitakusikiza mpaka uniambie sababu gani wewe una collide watoto wako. Kwanza watoto sasa wako na stranger hapa. Unamuita kama nani?
Stranger mgani? Imagine huyo stranger ndiye amekuwa akinitumia ka 100, ka 50 bob, ka 200. Vile ulienda ukazima simu hata ungekufa huko.
Fanya hivi. Fanya hivi. Fanya hivi because wewe anakutumianga 100 na 50 na nini, enda na yeye.
Sitaenda na yeye na umekuja hapa wewe
Tafadhali msipigane,
Mimi sitaki
mzee.
msipigane tafadhali.
story yako.
Msipigane tafadhali.
Sitaki story. Wewe ndio unaleta mambo yote hizi kwa nini?
Utataka tu. Wacha nikuambie James.
Mimi sijaleta mambo yote mbaya.
Wacha nikuambie story yangu utataka. Mimi nilidhani tukikutana hapa, si huyu ni mtoto wako.
Na huyu ni nani? Huyu amekaa chini. Mtoto wangu?
Eh.
Mimi najua Amelia.
Hii nilipata mimba.
Huyu
Nilijua nimepata mimba kama ushatoka. Nikajaribu kukutafuta.
hii 50 bob na 100 unatumiwa na huyu ndio huyu. Unaona sura yangu inakaa kama mtu yote hapa.
Hata unajisikia ukiongea we mzee.
Mimi sitaki story yako.
Na sasa nikuulize, kama ulijua vizuri ulikuwa na ona vile mtoto analia.
Sasa kama umemwonyesha mababa wengine kwa nini wasilie? Huyu ni nani?
Mababa wagani nimewaonyesha?
Huyu ni nani? Huyu ni nani unaniletea hapa ati chukua rafiki yako.
Huyu ni rafiki yangu, nimemuita hapa akuje akuone vile ulienda huko majuu.
Mimi huwezi kuchukua watoto wangu unabeba na ma strangers unanikujia airport. Si kuambia kama mimi nakuja.
Haki sikujua umeenda ukakuwa mjinga hivi.
Mimi mambo ya kujua na kutojua utafanya nini?
Nataka kujua, ai we mzee.
What will you do? Because I know very well that ile kitu wewe unafanya ni usherati.
Nimekasirika sana.
Huwezi kuja kujua who is this by the way? You can't explain yourself. Who is this?
Nimekwambia huyu ni rafiki yangu.
Fanya hivi.
Tumekuwa tukijaribu kukutafuta.
Anajua kwangu. Anajua kwangu huyu.
Mimi sijui kwako mzee. Na labda nikuelezee.
Umepatana wapi? Can you explain yourself?
Okay, labda nikuelezee.
How old are you in fact?
Okay, sawa, acha nikuelezee kitu yenye mimi nafanya.
Ebu acha ujinga ya huyu mzee. Huyu mzee aseme ni
Acha nimuelezee. Fanya Jane,
Huyu ni rika ya kijana yangu alafu unaniambia hapa sijui.
kijana wako mgani?
fanya hivi. Jane, fanya hivi.
Huyu ndio mtoto wako mkubwa.
Huko acha nimuelezee kitu nafanya.
Mimi nakwambia
Sasa kijana mgani ako rika ya huyu?
Okay, unaona kitu yenye mimi huwa nafanya
wacha nikuwe.
Tangu uende
mzee.
Yes.
huko 4 years ago, umekuwa ukicommunicate na mimi ndio ukuje hapa kuuliza huyu ni nani, huyu ni nani?
Ongea kijana, mimi si
Okay, nitafuta na akaniambia ako na mpenzi wake na mpenzi wake yuko wapi?
John, what is happening?
Mama Anton.
Mi una shida unanikalisha pale taxi driving amekaa pale anatugoja. Unafanya nini hapa?
Na huyu ni nani?
Eh, huyu ni mume wangu.
Mume wako wapi?
Huyu ni mume wangu. We ni nani kwanza? John, huyu ni nani?
Wewe wacha kunishika.
No, tuache kelele.
John, huyu ni nani? We ni nani wewe?
Hapana,
Hebu we mwanamke.
Ah, we ni nani?
sikia kwanza.
Mimi sasa ndio bibi yake.
Nakuuliza we ni nani?
Madam, tulia.
Ah, nakuuliza we ni nani?
Mimi ni mke wake.
Unamjuaje? John, huyu ni nani?
Nakuuliza huyu ni nani? John, nakuuliza huyu ni nani?
She's nobody. Huyu ni nobody.
Eh? Nakuuliza huyu ni nani?
Nobody.
Mimi ni nobody.
Eh? Nataka uniambie huyu ni nani?
Mwanaume mimi nobody.
Wewe ni nani madhe?
Eh?
Nakwambia
Wewe ni nani?
Mimi ni bibi ya huyu.
Nakukalia nobody.
mnataka vita.
Ah, wewe ni bibi yake. Na umekuwa wapi?
Mimi ni bibi yake.
Wewe ni bibi yake kutoka lini?
Wewe umekuwa wapi?
Nakaaga Qatar. Nakuuliza huyu ni nani?
We mumama.
Sema shida yako, nikupatie pesa, niko na pesa.
James. Ah, James.
Hebu
James kidogo kwanza.
Niko na pesa,
Kidogo kidogo kwanza
wacha
nitakupatia pesa.
James.
nikwambie.
Mama Anton tuende.
Pesa gani?
Nakuuliza unataka pesa gani?
Pesa gani?
Wewe
Sitaki pesa yako
Hapana, hapana.
unaweza faidi mume
Umesikia?
ndogo ndogo.
Ah, sikia.
kama huyu?
Hebu ona huyu.
Unaweza faidi mume
Ona.
Ah, hapana,
kama huyu?
Mama Anton.
Eh?
madhe sikia.
Sema shida yako,
Mama Anton tulia, tulia.
Sikia, sikia okay sawa James.
nitakupatia pesa. Mimi niko na pesa. Eh?
Nikuulize huyu nani?
So pesa yako ndio alikuja huko Qatar
Eh?
Huyu ni bibi yangu.
ukamchukua.
Wewe unaweza lisha mwanaume atashana na huyu?
Hebu ona.
Eh?
This is my legal wife for 20 years.
Mm.
Ah ah. So you've been married all this while.
Umekuwa naye Qatar?
Yeah, what are you asking?
Umekuwa naye Qatar?
Yes.
Hey.
Umerudi naye sahi?
Yes. Huyu ni biashara tunafanya hata kuna alafu anakuja kusema hapa
Umekuwa wapi wewe?
Uliwahi
mambo ya wanawake.
Qatar.
niambia umeoa we mzee?
Umekuwa wapi saa hizi kama huyu tumemchukua tumekuja naye?
Una expect mimi ni mtoto?
Nilikuwa nimepeleka bag nagojea John simuoni.
Eh. Umempeleka mizigo?
Eh, nilikuwa nimepeleka kwa
Mama nani? Mama
Kwa hivyo alikuambia anaitwa John.
tax. Eh? Eh,
Okay, nilikuwa naomba
Huyu ni James.
anaitagwa John, ni baba Anto.
tufanye hivi,
Hapana.
Anto ni nani?
naomba tufanye hivi, naomba tufanye hivi kwa
Eh?
Jane.
Tuko na kijana, hata wewe msichana mdogo hivi.
sababu tuna
Wewe sisikia aibu na niko na kijana mkubwa kukuliko.
Hebu
hapana,
Kwa nini unataka
Jane, wachana na huyu. Huyu
Kwani
sikia, hapana,
kujihaibisha?
unakuanga na kijana
hapana, fanya hivi
Eh?
mkubwa wewe?
Made, usiende.
Kwa, eh?
Naomba tusonge tu pale tuongee tafadhali kidogo tu.
Eh? Sasa tunaongea nini na huyu?
Kwa one minute, one minute tafadhali.
Hata watu wakiona tumesimama na mtu
sema tu hapa. Mimi
Hapana,
kama huyu.
siwezi.
Ha?
Sasa ananiambia yule
tusonge tu pale tuongee kidogo.
Ha?
mtoto ni wangu, ni mtoto.
Ha?
Mimi sina mtoto na mtu mwingine. Mimi niko na huyu.
Kidogo, kidogo, Made usiende.
Eh?
Tusonge pale tuongee tafadhali. Kwa heshima yako tu.
Tuongee nini?
Tusonge pale tuongee tu kidogo kwa utaratibu.
Hapana, mi siwezi kusimama
Hakuna maana ya
Sawa,
kuongea na mtu
kubembeleza huyu
tusonge pale.
kama huyu.
mwanamke.
Eh?
Hakuna maana ya kumbembeleza.
Sawa, tusonge pale, tusonge pale. James, James, kwa heshima yako tu, naomba
Kwani unanipepelesa, unanilisha?
Wewe ndio mama
tusonge pale.
Eh?
alimchukua huyu mwanaume huko
Sasa
Aenda huko.
Qatar.
mimi
Hmm?
Eh, ukiniangalia hivyo na ujiangalie.
hakuna kitu tunaongea na huyu.
Hebu jiangalie kwanza.
Huyu mimi nilimjua kama mwanabiashara.
Hmm?
Kuna biashara tunafanya lakini sio mambo na sasa kuna biashara tunafanya.
Biashara gani mnafanya naye?
Those are in details.
Biashara gani mna? Okay, ni biashara gani mnafanya naye John?
Yes. You know very well I'm a businessman.
Ni biashara gani mnafanya na huyu?
Si unajua mimi ni mwanabiashara.
Eh, mchukue hata mkafanya biashara.
Mimi
Mimi nakutumia pesa yote nakupatia pesa
Made.
siwezi kubali.
Kumbe hata ulikuwa unalishwa na mwanamke.
tuendeleshe mambo nyumbani. Eh? Eh?
Si mama Jen, tuende.
Eh? Hii ndio biashara. Ah, nakuuliza hii ndio biashara.
Hapana, James.
Uende wapi?
James, sikia.
Kama ni bag
Uendi mahali.
Tulia, tulia.
ulinibaia chukua.
Sawa.
Enda huko.
Shit.
Hmm?
Tulia, tulia tafadhali. Ani, tulia James.
Mimi nitaongea hii story, tunaongea story hii kando, lakini huyu ile mimi ni mambo ya biashara tulikuwa tunafanya.
Mlikuwa mnafanya naye biashara gani? Tuongee tu kwa utaratibu tafadhali.
No, biashara siwezi wacha mke wangu wa miaka mingi ati unaniweka na
Eh. Tafadhali.
Na mimi ni mke
Ani James.
no.
wako wa miaka ngapi? Hebu kuja hapa.
Tafadhali ukitaka heshima, mimi sitaki mambo ya furugu.
Tafadhali James. James tafadhali tutulie, tuongee kwa utaratibu.
Hebu ambie huyu bibi yako,
Jane tafadhali. Achana tunaacha kumshika. Unaona hata kuna makarau pale, kuna mapolisi pale wametukataza.
ambie huyu bibi yako akuwe na heshima.
Na ndio wale wamesimama pale. Eh.
Ni bibi ya nani?
Unaona sasa ananiharibia ndoa.
Sio bibi yangu. Usiseme ni bibi yangu, sio bibi yangu.
Si amesema all that time tukiwa Qatar yeye ndiye anafanya nini? Analeta hizi mambo.
Hapana, sio bibi yangu tafadhali. Sio bibi yangu.
Na and I cannot accept that.
Hao sio watoto wako James.
Ai, mimi sijui mambo yao.
Kidogo usiende. Hao sio watoto wako.
Wacha nikwambie.
Tafadhali usiende. Hao sio watoto wako hao.
Hebu we usinipande kichwa we mwanaume.
Sikia.
Usijaribu kunipanda kichwa we mwanaume.
Mimi nakuanga, acha nikwambie, nakuanga na vita. Kama yeye anataka vita, lakini siwezi piga mwanamke.
Ndio nakuuliza wale sio watoto wako. Hao wale wenye wako pale.
Mtoto wangu namna gani?
Sio watoto wako hao wajui.
Mimi niko na mtoto na bibi wa kwanza.
Si nimekuchukua pale ukisema huyu na nia, umesema mpaka jina yake unamjua.
Nani?
Wale watoto wenye wako wamekaa pale.
Mi hiyo kitu wewe kuna kitu wewe unataka na mimi nimekupatia huyu na watoto for free.
James usiende tafadhali. Hapana James.
Hata kama ni mahali nitakupeana.
So unasema watoto si wako?
I don't know them.
Haujui watoto?
Yes, I don't know them.
Na ujue hakuna mahali unaenda we mwanaume.
Nakwambia wewe, wacha nikwambie mwanamke, mimi ile vita nitakupatia kama unataka vita. Tafadhali.
Hapana, haina haja tupigane. Naona wale mapolisi wamesimama pale na wamesema tu solve hivi vitu kwa utaratibu.
I don't care.
Director njoo. Kuja.
I don't care. I don't care. Mimi najua nikimchapa najua mahali nitapeleka.
Hapana. Wale mapolisi wamekataza kwamba tusifanye drama.
Ile kitu iliyoko ni ya kwamba lazima kuwe na heshima. Anashika mwanaume namna gani?
Nilikuwa nataka kujua mbona ulienda Qatar ukanyamaza, ukaniblock kila mahali.
Wewe hakuna mahali wewe unahusika na biashara zangu.
Biashara gani? Kwani wewe unafanya biashara gani?
Sio lazima ujue. Nani mama na mimi wacha nikwambie, wewe kwanza utaingia ndani. I swear utaingia
Kwa nini sasa?
Huyu kimwanaume asikutishe hapa.
wewe unashindaga ukizunguka zunguka na bibi za watu hapa mkitengeneza maneno, utaingia ndani wewe. I swear. Na tutafuata legal process, tuta make sure nyinyi wawili kwanza mna behave criminal here. Utajua.
Sasa James, mimi sijakosa kuletea familia yako.
Mi sikukuitisha familia.
Hii ni familia yako.
Uko na namba yangu?
Hii si familia yako. Mimi sina namba yako, lakini hii si familia yako.
And how come did you connect with the other people kuja kuniharibia ndo?
Mbona hata huna eh? Mimi sijakuharibia ndoa, sijakuharibia ndoa yoyote mahali.
James, kwani ulikuwaga na mke?
20 good years, where were you?
Mbona hukumwambia huko na
20 good years, where were you?
Mbona hukuniambia?
Wewe ni mtoto bwana, hakuna hata kitu tunagi hapa. 20 years. Mimi siwezi kubali mambo kuharibiwa
sasa
Hakuna mahali unatoka,
ndoa.
unataka kuachana na watoto wako?
hakuna mahali unaenda.
Si hata basi utoke na watoto?
Hakuna mahali unaenda.
Watoto wa gani? Mimi siwezi kubali
Hakuna mahali unaenda wewe mwanaume.
ndoa ya 20 years.
Eh? Hakuna mahali unaenda.
Sasa unaniambia sijui mambo ya sijui na...
Hakuna mahali unaenda.
Sikia, sikia mama. Wewe ukitaka vita utapata. Na saa hii tu vita.
Nipige vita.
Sasa ile kitu wewe fanya hivi, chukua huyu.
Unajua ukipiga wale mapolisi wanakuangalia pale.
Siogopi polisi, kwani wewe unajua mimi nafanya kazi gani?
Ukisema unapigana na wao,
Unajua mimi ni nani? Siogopi polisi.
Nimekuambia asikutishe huyu na vitisho baridi.
Ile kitu
Hizi ni vitisho baridi tu hapa.
sasa utasaidia aje huyu mama kwa sababu ni bibi yako?
wewe chukua namba yangu, chukua namba yangu, nitakwambia mahali tutako. Sasa hii hata tuko na meeting, gari ndio hii inatungoja hapa.
Hiyo gari tunaenda sisi wote. Tunabebana na hiyo gari sisi wote tunaenda.
Huyu anataka vita.
Tunaenda kwa hiyo gari sisi wote.
Anataka vita.
Hapana, msipigane.
Itabidi umemwambia huyo mke wako
Nikuje
Hapana, hapana, James tafadhali.
anataka vita.
James hapana.
Sasa si, polisi hata wako pale.
Usipigane.
Piga vita.
Polisi wako pale wanakuangalia.
Piga vita.
Kwani polisi ni nini?
Piga vita.
Unaniambia mambo ya polisi, polisi nini? Unataka vita?
Yaani James hata hurumia watoto wako wamekaa pale, wamekuja kukulaki kama
Watoto warudi kwa nyumba, kama ni watoto wangu waende kwa ile nyumba mama yao anakaa, nitaenda hapo. Lakini huwezi niletea watoto airport.
mimi nataka nikuulize swali, mbona uongeleshange huyu bibi yako? Niseme ni bibi yako, mbona umuongeleshange tangu urudi Qatar?
Wewe umeona behavior yake inakaa namna huyu ni bibi. Huyu ni mwanaume mwenzangu. Hey.
Unajua kuna uchungu kwa sababu ulimwacha kwa mashida, ulimwacha kwa machungu.
Ushaona mwanamke anakuja kushika mwanaume sati? Huyu ni mwanaume mwenzangu bwana.
Sasa
Wewe unafikiria akinishika hapa?
hiyo ndio kitu ilifanya ukaacha kunini kumuongelesha.
Akinishika hapa kwa nyumba anaweza fanya nini?
Hiyo ndio kitu ilifanya ukaacha kumuongelesha.
Sina biashara yake. Unajua wewe unaniharibia wakati na huyu.
Sasa hauna biashara yake na tayari uko na familia na.
Why are you insisting story ya huyu?
No, tunafaa tu solve hizi maneno pole pole. Hauna biashara yake, hauna biashara yake na uko na familia na yeye.
Hatuwezi solve hapa. Are you getting young man? Young man, unataka tukosane na wewe?
Hapana, sitaki tukosane.
Fanya hivi, fanya hivi na unielewe. Chukua huyu mwanamke upeleke mahali alifanya nini?
Hii sasa itakuwa police case.
Mlitoka na yeye. Polisi wako around, nikupatie namba yao.
Either to solve hapa ama tuende polisi.
Uko na simu nikuwekea namba ya polisi?
Hebu wacha. Umesema mimi ni mwanaume, nitakuzaba.
Sikia. Na mimi nakwambia kitu moja, sijaipiga mwana huyu ni mwanaume mwenzangu by the way. Akileta upuzi zima ngumi tu. Because ukiona mwanamke mpaka anakushika nje ya nyumba, nini anaweza fanya kwa nyumba? My wife for 20 good years haja nionyesha hata kidole.
Ushaimfanyia kitu anasema hivi? Ushaimfanyia kitu. Sasa huyu sio wife wako.
Wife ni kusema nini? Ile heshima kwanza amekosa hapa ndio unaniambia wife wife. Me I know one wife, Mama Anton.
So umerudi na mama Anton kutoka Qatar.
Exactly. Waje nikwambie twende kwa gari mahali mama Anton akwambie niko na watoto na wanasoma.
Na si ashatoka.
Yes. Na huyu sijui umemtoa wapi, anakuja kuniambia hapa sijui nini nini.
Kwa hivyo mimi unijui.
Mimi hata kama nakujua hizo behavior ni yako na huyu.
Okay, sasa kama umjui basi ama kama unamjua ni sawa.
Nimekupatia bure na mahari uniambie napeleka kwako ama ni kwao.
Ni sawa. Si basi umwambie kitu yoyote kuhusu watoto wake, hata kuna venye unaweza msaidia na watoto.
Nitaongea kwa nyumba. Huyu ni mwanaume mwenzangu, siwezi nini? Siwezi ongea na yeye. Aenda kabisa. Mwanamke mgani anakuwa na umangana anashika mwana hii nguo ni pesa ngapi? Who are you? Look at yourself. Unaenda unachukua mabibi za wenyewe ati unaniambia.
Director atafanya aje sasa? Hapa hata mimi niko stranded. Jane, tafadhali usilie. Amka, amka. Amka tuende. Amka tuende. Nani?